Gloves ambazo zimetumika baada ya miaka 60 ngumi kutokuchezeka Zanzibar. Wewe ni mdau wa michezo, tuambie hamasa na mwamko wa mchezo wa ngumi Zanzibar umeuonaje?
Kiukweli nimeridhika nao, hamasa ni kubwa, shindano lilikuwa zuri, Tosh Cargo kwa kweli wamelinogesha kweli kweli. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais hapa Hussein Mwinyi amefurahi kweli kweli, na sisi tumefurahi, wananchi wa Zanzibar wamefurahi kwa kweli. Tunamwombea Mheshimiwa Rais afya na uzima na asalie madarakani, hata kama katiba ikibadilika basi hata miaka 30.
Pambano gani limekuvutia?
Kiukweli pambano la Karim Mandonga, Mtu kazi yani.
Mtu kazi.
Yani kila mtu, si tu mimi, lakini watu wote limewavutia.
Shukrani.
Asante sana.
Kwa mtu ambaye ukijitolea sana katika michezo, umetoa gloves ambazo zimeenda kufungua ngumi kwa mara ya kwanza Zanzibar. Kwenye hili kwako kwanza unajisikiaje na nani alikupa wazo hili?
Kabisa kabisa kabisa. Kwanza naweza kumshukuru, napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu, yeye ndo mambo yote, na tunamshukuru pia kwa kutuweza kutufikisha hapa tukiwa wazima, alhamdulillah, wenye bashasha. Nashukuru pia kuonesha kwamba mchezo umeleta tija, kwamba kuweza kujaza uwanja na pia mashabiki kupata hamasa kwamba kulikuwa tumepata yani njaa kwamba mashindano ya ngumi yalikuwa yanahitajika na kuweza kufanyika hapa Zanzibar. Na pia nimshukuru Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi. Pia niweze kumshukuru waziri wa michezo kwa kuweza kutufungulia mashindano. Kwa kifupi tumehamasika na
Baraza, wazo la kutoa gloves ambazo zimeenda kutumika kwa mara ya kwanza baada ya miaka 60 si jambo dogo.
Kabisa kabisa. Kwa kifupi, unajua tena kwenye mambo ya kutoa hasa kwa vijana wenzetu ni mambo ambayo nishazoea. Kwa hiyo nilipokuja jambo kama hili na nimeambiwa nafasi kama hii niweze kujitolea, basi nikaona ni sawa, madhali mambo yanaenda kwa Watanzania, mambo yanaenda kwa Zanzibar, basi ni fursa nyingine ambayo itatoka itayopatikana pia.
Tumalizie, pambano lipi limekuvutia?
La Mandonga na Amula limenivutia sana kwa sababu ni watu ambao nawafuatilia na ni watu ambao mwisho wa siku ambao wanaangaliwa na Tanzania nzima, na mwisho wa siku kapatikana mshindi, ndo masuala ya michezo. Kwa hiyo nawapongeza na nawashukuru sana brother.
Shukrani.